Shemeji, unalolitaka wewe ni ngumu sana kuwezekana. Unatambua jinsi gani ninavyoheshimiana mimi na Brother Tetesi. Kanitoa kijijini kanisaidia vitu vingi sana. Akinikuta na hii hali ambayo unataka tuifanye, tutapitia wakati mgumu sana. Shemeji, achana na hiyo mama.
Alafu sikia, nishachoka na hizo habari zako. Kila saa kaka kaka kaka. Kaka nani? Wewe unashindwa kujiongeza mtu mzima ovyo. Kwa ndugu yako yule, umezaliwa naye tumbo moja. Mtoto wa kiume unakuwa muoga muoga tu. Beni. Beni.
Naam shemeji. Ah, shemeji huyo.
Mm-hmm.
Za asubuhi.
Salama. Vipi mbona kama mbali? Sogea.
Amna.
Sogea hapa, unaogopa nini? Mm. Naona leo umewaka.
Amna shemeji, nilikuwa naweka vitu vyangu sawa. Si nimependeza shemeji?
Yeah, umependeza sana. Yaani unavutia vibaya.
Mm.
Hivi unajua kama leo umependeza sana?
Shemeji, mimi ndo kawaida yangu kupendeza.
Leo umependeza sana mpaka unanishawishi yani.
Ni kweli shemeji nimependeza.
Hivi unajua wewe handsome sana? Hapana, yaani naona leo umezidi sana kupendeza.
Usiweke sana mkono, hivi anaweza katokea kaka hapo mambo yakawa mengi. Si unajua?
Sasa unachogopa kitu gani bana?
Sasa kuogopa, sasa kushikana kama hivi kakangu akitokea hapo nafikiri nakuaje?
Sasa kakako anatokea wapi? Yaani mimi naongea na wewe unamsemea kakako. Kakako yeye ni nani yani? Hebu sikie, hebu usinivuruge mimi saizi. Usikilize. Naomba tuende chumbani mara moja.
Shemeji chumbani tena? Hem, tulia kwanza bwana shemeji chumbani.
Kuna kitu nataka nikwambie. Dakika moja tu nakuomba, please.
Chumbani tena?
Twende mara moja.
Hem shemeji acha bwana. Chumbani kufanya nini tena jamani?
Twende, kuna kitu nataka nikwambie. Wewe twende mara moja.
Ah, shemeji bwana mimi sitaki chumbani.
Asa unachogopa kitu gani?
Hivi shemeji, tuliweke hili sawa. Tetesi kanitoa mimi kijijini kanileta mjini kwa ajili ya kuja kupambana. Alikuta niko na wewe chumbani. Shemeji kweli uko serious?
Kwa hiyo huyo Tetesi akiwa yupo nyumbani unashinda na nani? Unashinda na mimi?
Ndio.
Unatakiwa kila kitu nisikilize mimi. Tuondoke.
Ah, shemeji bwana mimi sitaki bwana chumbani mimi siendi bwana, siendi chumbani mimi.
We Beni. Beni!
Shemeji nimesema sitaki mimi, sitoki huko.
Yaani huyu subiri, yaani nitamkomesha mpaka atanielewa. Kumbe huyu naye kumbe anaonekana anataka. Yaani mwaka huu lazima nitamchukua. No.
Matata.
Wow.
Wow, jamani matata. Ambia mke wangu.
Poa.
Ah, mbona uko nje?
Yaani mume wangu sitaki hata kuingia huko ndani.
Kuna nini tena?
Hivi mume wangu, huyu ni mdogo wako au ulimuokota?
Yaani unamzungumzia huyu Beni?
Ndio.
Beni ni mshikaji wangu tu ambaye nimekuwa naye kule kijijini, kwa nimeamua nimemleta hapa mjini ili niweze kufight maisha mjini. Kwani kuna nini?
Mume wangu, huyu kaka sio mtu mzuri. Yaani huwezi amini hivi nilivyotoka bafuni alikuja chooni anataka kunibaka. Ndio maana hata ndani yaani sijataka kabisa kukaa, nimekaa hapa nje na kusubiria wewe.
Beni ndo akaingia chooni anataka kukubaka wewe.
Hey.
Mtu Beni amemwacha lini? Beni! Wewe Beni! Njoo hapa, njoo hapa. Shuka hapo, shuka hapo chini. Puzi mkubwa, shuka hapo.
Naam blaza.
Mbavu mkubwa wewe. Hivi wewe Beni, sikiza nikwambie. Wewe ni mshikaji wangu, tumesoma wote kule kijijini. Mimi nimekutoa kijijini, nimekuta hapa mjini ili nawe uanze maisha yako. Leo hii unataka kumbaka mke wangu bafuni. Unamaanisha kitu gani?
Shemeji jamani, shemeji. Mimi
Kwani wewe usiseme tu kama ni kweli, unashinda kumwambia kakako?
Mke wangu usipate tabu kuumiza mdomo wako.
blaza, siwezi kufanya hivyo vitu mimi.
Umesikia? Mke wangu usipate tabu kuumiza mdomo wako. Umesikia? Jinsi lilivyo tu inaonekana, jinsi lilivyo tunaonekana kama hii ndio baradhuli kubwa na kufanya mambo ya ajabu mke wangu. Sasa sikiliza, sina muda wa kupoteza begi. Naomba kachukue kibegi chako, kila kitu cha kwako, uondoke ukatafute maisha yako. Nimechoka na wewe.
Blaza, naomba nisamehe basi. Mimi sijafanya hicho kitu blaza. Naomba nisikilize basi na mimi ungenipa muda basi. Mimi japo umefurahi wewe.
Mume wangu ashasema uondoke, kachukua nguo zako uondoke.
Mama, nenda toka, chukua nguo zako. Mbavu mkubwa wewe.
Mume wangu unamwona anavyoongea?
Sawa.
Mimi mke wangu. Pole sana. Mimi nileta mijitu ambayo ndio nisaidia kwa ni baradhuli ni kubwa hapa. Mbavu. Fanya haraka uondoke zako mpumbavu mkubwa wewe. Chukua begi lako toka. Sikuhitaji hapa tena. Puzi wewe. Mtu anasaidiwa bado usaidiki. Fanya fasta, unachelewesha muda wangu mimi.
Blaza, sawa, natoka. Natoka, haina shida blaza.
Wewe. Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu toka. Twende huko. Twende. Ba.
Mimi naenda.
Anajishaua, yaani na bora hata alivyoondoka alivyofukuzwa.
Wewe mjinga, hebu toka kwa kusubiria wewe mpumbavu mkubwa wewe.
Nakuja blaza.
Fanya haraka.
Blaza, ungenipa basi hata nafasi ya kuweza kunisikiliza na mimi nijitetee. Toka jana unipi muda wa kunisikiliza. Blaza, tatizo nini?
Nikusikilize kitu gani? Nikusikilize kitu gani mpuzi mkubwa wewe? Yaani mimi wewe jana nimeacha kukufukuza kwa sababu gani? Muda ulikuwa umeenda. Sasa leo mapema tu unaweza kuondoka. Mpuzi mkubwa wewe. Mimi nimekutoa kijijini, sio ndugu yangu wala nini, ni mshikaji wangu, tumesoma wote shule moja. Nimekuta mjini nawe uanzishe maisha yako. Leo hii unampata mke wangu bafuni utakumbaka.
Blaza, napiga mpaka magoti. Naomba uweze kunisamehe. Mimi sina kosa. Ungejaribu kunisikiliza basi.
Nani akusikiliza mpuzi mkubwa wewe?
Jirani, vipi tena namfukuza mdogo wako?
Jirani, nilikutambulisha huyu hapa kama mdogo wangu, lakini huyu sio mdogo wangu. Huyu kijijini nimesoma naye shule hii moja. Nimemleta mjini hapa naye aje apambane na maisha yake, lakini alichokifanya mimi nikienda kazini anatembea na mke wangu. Baladhuri mkubwa huyu ambaye hana hata.
Jirani, mimi sijatembea na mke wake.
Hata usijali. Inuka. Mimi nao leo suluhisho la matatizo yenu. Jirani, huyu ndugu yako ana tatizo kabisa. Mwenye tatizo ni huyu mke wako. Kila siku vituko anavyomfanyia huyu mkaka, mimi naviona, lakini kwa jana nikaona hapana. Ngoja tu nichukue na ushahidi.
Unaogopa kitu gani? Huyu kaka yako ameongea narudi sasa hivi.
Sasa kunishika hivyo sio vizuri.
Hebu sikia, twende chumbani kwanza.
Chumbani tena?
Twende mara moja.
Ah, hem shemeji acha bwana. Chumbani kufanya nini tena jamani?
Twende, kuna kitu nataka nikwambie. Wewe twende mara moja.
Ah, shemeji bwana mimi sitaki. Chumbani.
Asa unachoogopa kitu gani?
Hivi. Shemeji, tuliweke hili sawa. Tetesi kanitoa mimi kijijini kanileta mjini kwa ajili ya kuja kupambana. Alikuta niko na wewe chumbani. Shemeji, kweli uko serious?
Kwa hiyo huyo tetesi akiwa yupo nyumbani una shida na nani? Una shida na mimi?
Ndio.
Unatakiwa kila kitu nisikilize mimi. Tuondoke.
Ah, shemeji bwana, mimi sitaki bwana chumbani, mimi siendi bwana, siendi chumbani mimi.
Gandani. Tukio jana lote nimelishuhudia kwa macho yangu. Haya, kazi kwako. Kuzika au kusafirisha.
Blaza. Kwa hiyo.
No, samahani mdogo wangu. Naomba unisamehe mimi brother yako. Naomba unisamehe sana. Nilikuwa sikujua kama mke wangu ndo mwenye makosa, alikuwa ndo anakutaka wewe. Nilikuwa sikujua mdogo wangu, naomba unisamehe. Tuondoke.
Nisikilize blaza. Right, ungehitaji kunisikiliza mimi, basi ungenipa nafasi kutokea jana. Lakini kila nikihitaji kuongea wala kuzungumza chochote, hunipi nafasi ya kuweza kuzungumza. Na wewe pia umesadiki kumuunga mkono mkeo ukiamini kwamba yuko sahihi. Lakini kumbe ni uongo mtupu. Sina cha kuzungumza blaza. Tukutana kijijini. Kwa hiyo.
Hapana, Ben, usiondoke.